Sasa hivi unithibitishie, una uhakika na unachoniambia au unanifufua nia make imeshakufa tayari? Una uhakika?
Umekufa? Wewe hujafa, mimi ndio nimekufa.
Sasa nakufaje lakini Katoga, mbona unataka kunichekesha?
Ah, sio kukuchekesha. Wewe una vitu vingi vya ajabu sana. Wewe unaniambia kwamba umekufa. Mimi ndio nimekufa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nishakwambia. Unajua unapocheka hivyo unanikosesha raha. Sio, umenielewa? Mimi napenda raha sana. Unapocheka hivyo unanikosesha raha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Cha msingi tunazungumza mimi na wewe, tuangalie ni jambo gani ambalo linaleta usuluhisho, kumfuata yule mtu kuzungumza naye. Mimi ninaamnaye sana.
Mimi una hamu?
Ninaamnaye sana na mazungumzo naye makubwa sana.
Hamu gani? Ah.
Nimeshachanganyikiwa.
Sawa. Basi swala ambalo mimi naweza kuongea naye sasa hivi. Sio tuangalie jinsi gani tunaweza kumsaidia. Mimi ningekuomba. Kama hautojali naomba unipeleke.
Kwa sababu nimehangaika sana kumtafuta Manka. Nimetumia akili sana, nimetumia the problem.
Mimi nakuamini Katoga.
Umeelewa?
Lakini kitu ambacho mimi naomba unisaidie kwa sasa hivi. Na mengi sana ya kuzungumza na huyo mtu. Na yamkini tukishakutana mengi sana utajua. Ambayo anasababisha mimi nipate headache. Sasa kwa sababu wewe umesema una majanga.
Na majanga makubwa sana kwa sababu niko hapa akili yangu haiko sawa. Usio umeelewa? Yaani na hata familia yangu yenyewe nimeiacha. Umeelewa? Kila si yani unajua sisi binadamu. Na ubinadamu wetu unatakiwa tuende kwa wakati. Kwa wakati huu, wakati mmoja. Sio umeelewa? Inabidi tusaidiane sisi binadamu. Kwa hiyo cha msingi nimekuelewa sana. Cha msingi tuangalie kama tulivyozungumza tuweze kwenda kule kwa Manka.
Sasa hivi kuna sehemu naelekea mara moja. Naomba tuende kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Nakuamini sana Katoga.
Sawa. Ila hamna shida. Ila kesho asubuhi ila hamna shida. Hebu tusaidiane. Na mimi nimesema kutoka moyoni mwangu siwezi kukuacha hivi hivi. Sio umeelewa? Siwezi kukuacha hivi hivi. Kwa hii ni change yako iliyobaki.
Katoga, mbona ni mtu mwenye vituko sana?
Sio mtu mwenye vituko. Umenisaidia sana. Sio umeelewa? Change yako ndio hii hapo. Sio umenisaidia sana. Yaani katika wakati huu umenisaidia sana. Kwa hiyo utanipigia simu. Sio umeelewa? Mimi sitaki bwana.
Ukienda gengeni kurudi mwaka, vitu wanakupata pesa utoi.
Mimi kuna mwanamke nilikuwa naye. Huyo mwanamke ameathirika.
Huyo mwanamke kaathirika. Na huyo mwanamke ni nani? Ambaye kaathirika nani?
Anaitwa Kidawa.
Kidawa. Asante Mungu. Astaghfirullah.
Yaani mpaka unashtuka sana.
Hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja.